Mzazi apewe udongo kumzika mwanaye. Pia tunaomba mama mzazi, na wakati mzazi yuko namzika, nitamuomba MC Pilipili au pembeni yangu. Karibu sana. Tunamuomba pia bibi. Tunaita mashangazi wote.
Lakini pia mashangazi wanapewa nafasi ya mwisho ya kuchota udongo kurushia katika kaburi la mtoto Patrick. Hii ni live ya Ayo TV kutokea katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam, sehemu ambapo mtoto Patrick au mwili wa mtoto Patrick unapumzishwa siku ya leo. Muda huu ni mashangazi pamoja na baadhi ya ndugu akiweza kuweka udongo katika kaburi la mtoto Patrick kama unavyojionea.
Mashangazi wameisha? Bado. Changamke changamke kidogo. Naona mashangazi wanamalizia malizia. Tunaenda na maanko zake, ni vyema pia mzike. Tunachukua tu maanko wawili watatu kwa ajili ya kukomboa muda wetu.
Sauti ambayo naisikia ni ya mama mzazi wa Patrick akilia, akilalamika, akisema Yesu nisaidie,
Basi tumefunga na mashangazi.
akilia kwa uchungu, japo watu huduma ya kwanza pamoja na watu wa karibu akimsaidia hata kumpa maji tu, maana sauti yake imekauka sana baada ya kulia sana.
Basi namuomba wakati huu MC Pilipili ataendelea kuweka utaratibu.
Haya, asante sana. Niendelee tena kuwashukuru sana kwa ajili ya utulivu ambao mmeendelea kuonyesha kwa Patrick. Sasa baada ya kuweka kuzika hivi, nataka tufunike hapa, alafu baada ya kufunika tutakuja katika utaratibu wa kuweka maua. Tunayo maua kwa watu kadha wa kadha ambao watatuwakilisha. Tutaweka msalaba alafu maua ili kumpamba mtoto wetu. Kwa sasa hivi sasa ni niombe tuendelee kuwapa nafasi wakati wanafunika hapa. Karibuni. Baada ya kufunika ni maua na ni msalaba na baadaye maua.
Mtazamaji wa Ayo TV, ikiwa ni live kabisa kutokea katika makaburi ya Kinondoni, ratiba au utaratibu unaofuata ni kwa Hii ni live ya Ayo TV kutokea katika makaburi ya Kinondoni, Dar es Salaam. Tunaendelea kukusogezea kile ambacho kinajiri hapa, ikiwa ni mazishi ya mtoto Patrick. Naweza nikasema rest in peace Patrick. Na mtoto huyu unaweza kushangaa alikuwa ni mdogo, lakini watu wengi wamejitokeza kutokana na yeye kuonyesha wazi tu kuanza kumtumikia au kumcha Mungu akiwa na umri mdogo, lakini usmati wake ambapo kupitia baadhi ya picha zake alizokuwa na posti kuvutia watu wengi wakiwemo watu maarufu na kufanya kuwa hata karibu naye, kuwa rafiki yao na kumpenda jinsi alivyo. Mama wa Patrick anashindwa kuvumilia Muna, machozi yanazidi kumtoka, analia kwa uchungu, anaumia. Wafundi wanaendelea na ufunikaji wa kaburi la mtoto Patrick wakati huu kama unavyoona, lakini pia.